Nimetoka huko, huu mguu ulikuwa wako baba.
Naomba basi nipe mguu.
Hey.
Unipe nibaki nao.
Hata mambo yako. Sasa bwana, Witi ameniambia jana ulimtumia. Tena ulimtumia iwezavyo ipasavyo. Baba, na mimi naomba unitumie kama ulivyomtumia Witi.
Kwa hiyo safari kwa yangu hiyo.
Eh, yako.
Umependeza hivyo nije nikutumie.
Hana kupendeza kote huku baba, nije kwako unitumie.
Mungu fundi.
Umeona eh?
Eh baba.
Kwani unavyoniona mimi sistahili kutumiwa?
Ah, yametoka wapi hao tena jamani eh?
Ah, huenda labda sistahili kutumiwa, ndio maana nikauliza.
Kwa unataka nikutumie mama.
Kama ulivyomtumia Witi, mimi nataka unitumie mara mbili yake. Si unanielewa vizuri Ficho?
Ah. Na bahati nzuri leo nimeshiba. Jana wakati Witi namtumie nilikuwa hata sijala.
Oya.
Umenielewa? Kwa hiyo nitakutumia vizuri hadi roho yako iridhike.
Sasa tusipoteze muda basi Ficho.
Ndio.
Twende basi ukanitumie.
Umekuta sehemu nzuri.
Eh?
Ah, umekuta sehemu nzuri sana.
Haina shida baba. Twende.
Basi tutende.
Sasa Ficho, mbona sasa huku maporini sana? Ina maana laptop umeweka porini?
Sikiza. Wewe unajua nyumbani kwangu mimi na mke. Eh?
Mke sio tatizo, laptop umeweka huku ndo ukanitumie.
Sasa laptop mama yangu vinahusiana nini mambo ya kutumiana mimi na wewe?
Ficho, mimi nataka unitumie.
Eh? Mama, tunachelewa.
Nisikilize kwa bwana, hebu nisikilize tu mambo yako kijinga.
Tunachelewa mama. Eh.
Mimi nataka unitumie movie ya Yavuzi kama ulivyomtumia Witi jana. Wewe unaniambia tu mimi nina mke sijui na nini, kwani asiokuwa na mume nani?
Kwa kujibendua bendua kwao kule mara yeye si uno katika viuno mara nini na nini unitumie. Kwa hiyo ungesema mapema nataka kutumia movie mimi nisingejua.
Mimi nataka unitumie movie ya Yavuzi basi.
Ah, sio nikutumie. Njoo nikutumie.
Jamani Ficho, una nini wewe lakini?
Njoo nikutumie. Njoo nikutumie huko.
Hii jamani.
Oh, nikutumie unitumie unajua kutumika wewe.